Wewe ni mgeni hapa eh? Unaonekana ni mgeni kabisa na ni mrembo kwelikweli. Unatokea wapi? Na mwenye duka amekwenda wapi?
Shikamoo baba mtu mzima, nimekusalimia lakini hujaitika. Urembo wangu unatokea hapa hapa duniani, kwani kuna sehemu nyingine ambapo watu huwa wanatokea? Na mwenye duka ndo mimi niliyesimama hapa. Ulikuwa unahitaji nikusaidie nini?
Mwenye duka hili namfahamu, ni dada mmoja mrefu mrefu mweupe hivi, amesuka nywele za kwenda nyuma. Sasa nilikuwa naye mazungumzo naye kwa sababu mimi ni mwalimu wake katika somo la vipodozi, na sijawahi kukuona hapa. Nadhani wewe utakuwa ni mwajiriwa mpya, haunifahamu. Mimi naitwa Mr. Arthur, ni mwalimu wa kuhusiana na masuala mazima ya ngozi na vipodozi. Sasa tafadhali, nilikuwa naomba kukutana na bosi wako niweze kuzungumza naye, lakini sio mbaya nikaweza kukupatia chakula cha mchana. Unaonaje kuhusiana na hilo?
Nadhani kama wewe ni mwalimu na unamfahamu vizuri, utakuwa umempigia simu. Nadhani itakubidi uwasiliane naye namna ambavyo umezoea kuwasiliana naye. Mimi sina namba yake na sina simu hapa. Na kuhusiana na chakula cha mchana, mimi nimeshiba. Nimekula kiporo changu cha ubwabwa na hapa kitambi kimetoka hatari. Watu wa mjini najua tabia zenu. Tafadhali, mimi ni mwanafunzi mdogo sana. Usinione niko hapa. Utakuja kufungwa au wewe unanitaka gereza?
Hapana, mambo ya gereza tena anaingiaje hapo? Mimi ni mtu mzima sana. Mimi nilikuwa naongea tu katika swala zima la kuweza kukupatia kama zawadi chakula cha mchana, chipsi, mayai na Pepsi. Lakini kama unaona kwamba swala hilo kwa haliwezekani, ni sawa, nimekuelewa. Sawa basi, nitawasiliana naye katika simu. Yeah, yameanza kuwa makubwa tena mambo ya gereza.
Mira ndugu yangu, umemfanya nini yule baba? Mbona mwenyewe anaondoka namna ile?
Nimemfanya nini? Nimempa majibu aliyostahili. Hakuja kununua vipodozi. Kasema ni mwalimu wa dadako Mia. Sasa sijui ndo baba mtoto. Manake kaja hapa anataka kujidai, oh, nikupeleke ukale chakula cha mchana. Anipeleke mimi nikale chakula cha mchana? Huyu kenge maji. Antokee hapa mimi bwana. Anafikiri mimi nimekuja mjini kwa sababu nimetoka huko kijijini, nimekuja na kamba. Hajui kwamba mimi ni mjanja. Anipachike mimba hapa aniache na chips mayai.
Mbona hakuniambia mimi kuhusiana na chips mayai tumepishana pale? Angeniambia mimi aone kama ningekataa kula na hakuna chochote ambacho ningempatia. Sikaniita kula bwana. Aniita ya nakula na boya kama kitu gani? Nikitoka hapo namuitia mwizi. Aanze kunidai. Au kwa sababu mimi kimbaombao na matako kunyanzi. Ndio maana hata hajahangaika mara mbili. Na vikalio vyangu kama skonzi kaniangalia mwenyewe kaona msurupwete. Sasa kakuangalia wewe kaona chombo hiki hapa mbona kimemwagika vizuri.
Wewe tena ushaanza. Yaani mahali ambapo uko Mage, lazima maneno yanakutoka tu. Sasa mi ule kikongwe nampeleka wapi? Mwangalie nywele zake kwanza zimeanzia huko mbali. Yaani nywele zenyewe sijui kapeleka wapi. Anataka kuja kuniletea balaa mimi. Antue jamani. Ah, antokee kabisa, mimi sio kama watu wa mjini. Watu tofauti kabisa.
Mdogo wangu jamani. Basi ameisha ndugu yangu, sije mpaka ukanitolea laana. Manake huko unakoelekea laana juu juu. Haya, dada yako hajafika hapa.
Sijamuona, sijui na mama amepitia wapi. Manake alisema akija tu anakupeleka wewe katika hilo duka lingine. Anaonekana tajiri mwenzetu. Amekuja kuleta vifanyakazi vyake viwili. Wewe utakaa kwenye duka hilo, mimi nitakaa kwenye duka hili. Sijui kwa nini anatutenganisha. Labda duka hilo nyingine angeuza yeye na mama.
Anaogopa ndugu yangu asije akanchunjuriwa. Pesa zikaibiwa. Mambo yakawa ya mtanganyiko. Unajua tena mimi na wewe tunapokaa akili zetu anazijua. Ndio maana anataka kututenganisha, lakini hakuna shida. Mama, kila wakati nakwambia kwamba uweze kupumzika. Unaona sasa mpaka umepatwa na kizunguzungu umejikuta huko hospitali. Mama yangu, wakati mwingine kutakuwa hakuna mtu wa kukuleta hospitali. Unafikiria ni nini ambacho kingetokea? Wacha kuwaza. Kila kitu ninachomiliki ni cha kwangu. Najua una wasiwasi mkubwa sana, lakini hebu kuwa na amani. Niamini mimi mama, sikuweki wewe wala wadogo zangu hatarini. Sio kwamba nashindwa kupumzika Mia, lakini usingizi hauji. Kiukweli nawaza katika akili za kawaida, ni binadamu wa namna gani anaweza kutajirika tu hivi? Kuna kitu ambacho huniambii mwanangu cha ukweli. Unajua mimi nikiwasikia wadogo zako hata wanavyozungumza, naona kabisa labda watakuwa na kitu ambacho wanachokijua. Labda mwanangu, unaweza kuniambia mimi ni mama yako nikakufichia hiyo siri kama unaogopa. Hakuna siri yoyote mama ninayokuficha. Kila kitu ambacho nilitaka kukwambia tayari nimeshakueleza. We unawasikiliza watoto wako, wale wameumbiwa maneno midomoni kwao. Na nimeshakwambia mama, mwenye ujauzito huu ndiye ambaye alinikabidhi mali zote hizo, na kwa bahati mbaya alifariki, na nimesha kuonyesha kaburi lake. Sasa mama, unataka nikuonyeshe kingine kipi cha ziada? Mama yangu, hebu kaa kwa amani, hakuna shida yoyote ambayo utakayokutana nayo. Na mwanangu, usinione kama mama mbaya, labda siriziki ama sioni thamani ya mafanikio uliyokuwa nayo. Hapana, kila kitu mimi nakiona, na nimekuwa nikiomba wanangu muweze kufanikiwa, lakini kwa njia ambazo ni halali. Lakini pia mwanangu, kinachonisikitisha zaidi ndiyo sikatai vyote hivyo umenionyesha, lakini ina maana huyo mtu hakuacha kabisa hata ndugu zake wengine ambao mnafahamiana, basi hata tuweze kuwasalimu. Ina maana mama, mimi nilifanya makosa kuweza kuwaleta hapa mjini. Mbona mnataka kuwa changamoto kwangu jamani? Hivi vitu unajua nilivyovipata nilifurahi, nikajua kabisa vinaweza kutusaidia. Mama, mbona unanikumbusha kidonda ambacho sitaki kabisa kuweza kukikumbuka? Unafikiri wangekuwepo ndugu zake hapa, mimi si wangekuwa tunawasiliana? Ndiyo maana akanipa hivi vitu kwa sababu alijua kabisa ndugu zake hawanitaki.
Nimekuja kuuliza baada ya harusi mlilalaje, kwa sababu harusi yenyewe ilikuwa inaonekana ni harusi ya njaa. Mtu unaenda hakuna chochote unachokipata wala hata maji. Jamani, maji ya kunawia mikono tulikosa. Tulikuwepo pale tukiwa tunatoa macho kama kenge maji, na hakuna hata mtu wa kutuambia ni nini ambacho kinachofuata. Basi harusi za namna ile tungekula hata mandazi na chai. Au ungepeleka basi mapupu kidogo tukapika pilau la pupu, lakini hakukuwa na kitu chochote. Kiukweli nimesikitishwa sana.
Kwa hiyo umekuja hapa kibandani kwangu kuweza kunikejeli, umekuja kuweza kunipima imani na kufikiri kwamba Julia ninaweza kutetemeshwa nitoe mapupu. Ni hilo tumbo tu ambalo unalolichakarikia, huna kitu kingine chochote. Hebu nikuulize wewe Sokomoko, ulifikiri kwamba unakuja kushiba kwenye harusi ya mwanangu? Na ile harusi nilikwambia ni harusi ya kimila, ndoa ya kimila, wala hata sio harusi. Lakini wewe unakuja kudai chakula. Hilo tumbo lako ni tumbo la namna gani? Huko nyumbani kwako ujala?
Unajua Julia, nyakati zote upendagi kuambiwa ukweli, na mtu anapokuambia ukweli huwa unageuka na kuwa mbogo kiasi kwamba hata sielewi hizo hasira unapotoa ni wapi. Mimi nilidhani labda ningefika hapa ungeweza kujirekebisha na kusema kwamba bwana, hizo zilitokea ni hitilafu za kiufundi, lakini nimepika supu hapa, mzee wangu, unaweza kupata chochote kitu, kwa sababu nilikuheshimisha. Nilikuwapo nimesimama pale nashuhudia vitu vya ajabu. Hata mimi mwenyewe sikuwahi kuoa ndoa ya namna ile.
Uliniona ni mimi nilikuwa nimeolewa? Si ungewaambia wale waliofunga ndoa pale waweze kukupatia hicho ulichokuwa unakitaka. Unataka supu ya bure. Supu ya bure inatoka wapi? Hizi nyama mimi nimepewa bure? Haya mapupu mimi nilikwenda nikayapuputisha kwenye miti yakaanguka, nikapewa bure. Sokomoko, usije ukanitafuta. Kama hukutaka kuhudhuria katika ile ndoa ya mwanangu ungeacha, lakini ulikuja kwa heshima tena na kimbelembele, ukawa umefurahia. Sasa hivi unakuja kunilaumu mimi, unataka mapupu. Pupu toa huko pwani kwako ule.
Aisee Jackie, nimeenda bwana kwenda kumuona mtoto wangu, na kwa kweli nimefarijika sana. Yule mtoto amezungumza na mimi vizuri sana, na ameniambia mama yake amerudi kijijini. Nataka niende huko kijijini kwa sababu kwa kweli nataka tuweze kufikia mwafaka na yule mwanamke, kama na mimi nitapata nafasi ya kuweza kuwa na binti yangu. Unajua yule binti anaonekana ni binti ambaye ana akili sana, na kiukweli natamani kuweza kupata muda mwingi sana na mwanangu, hata kama ni siku tatu, siku ngapi, kabla hajaenda kwa mama yake. Walter, huyo mtoto ni wa kwako, lakini sasa utampatia nini? Wewe mwenyewe ni baba jina tu. Hizo ambazo umepeleka ni mimi nimekupatia pesa. Ni kazi gani unayofanya kwa sasa? Unataka ukamharibie binti yako maisha? Unataka aje akae wapi? Wewe mwenyewe unakaa katika kichumba kidogo kisichokuwa hata na mwanga, unaingia ndani kama nzige, alafu unataka kwenda kumchukua huyo binti mdogo na kuja kumweka tena binti wa kike katika hicho chumba. Wewe unaenda wazimu kichwani mwako. Sasa nitafanyaje Walter kama maisha hajakaa mkao? Ina maana nitamwacha binti yangu tu hivyo akawa anapepea kama hivyo? Kiukweli yule binti nadhani anaweza kunishauri vitu vingi.
Na ananifanya mimi niweze kupata nguvu ya kuweza kufanya kazi. Na kuahidi kuanzia sasa hivi nitabadilika. Nitakuwa mtu ambaye kwa kweli napigana kwa ajili ya mtoto wangu. Nataka tu kuweza kuongea na ule mwanamke huko kijijini, na mimi nakijua kijiji chao, kwa hiyo hata itonisumbua mimi kuweza kukutana naye. Chonde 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 bwana, angalia usiende ukafanya mambo ya kipumbavu, kwa sababu wewe ubongo wako wa kufikiria ukogi sijui kwenye paji la uso, sijui ukogi kwenye masikio, hata sijuagi uko wapi. Unapokwenda kwa huyo mwanamke, nenda kama mtu mwenye akili timamu, kwa sababu ni uamuzi wako umeamua kufanya. Lakini swala la kumleta binti yako katika kile kichumba unachokaa, wachana nacho. Mwache akae na mama yake kwa sasa. Tafuta kazi ya kuweza kufanya na kisha muhudumie binti yako kama baba mwenye akili timamu.
Unataka kwenda wapi Kidawa? Unataka ukaniletee matatizo kama mwenzako huko nasikia ameolewa na ndoa ya bei rahisi ya jioni. Nyinyi watoto ni mpaka muhakikishe wazazi wenu wanapata changamoto na kuchekwa na hiki kijiji. Unakijua hiki kijiji vizuri mwanangu. Ulivyokuwa huko mjini aka sikuwa na shida yoyote. Lakini kwa sasa hapa kijijini, yaani nimeanza kupata mashaka, na hivi mimi huwa nasafiri kila wakati. Nimeanza kupata mashaka mwanangu, yasije kukukuta kama yaliyomkuta mwanawe Julia. Sasa lakini mama, mimi ndo nafananaje na mtoto wa Julia? Yaani unataka kunifananisha mimi na Madina? Madina si ameamua mwenyewe mpaka ameenda kuolewa na yule mzee. Mama, mimi mzee napeleka wapi? Yaani ujana wake alikula na nani alafu mzee aje animalizie mimi? Wewe kuwa na amani mama. Mbona wakati nilipokuwa mjini ulikuwa uogope? Wakati huko mjini ndo balaa zaidi. Hivi nitoke huko mjini alafu nije nidanganywe na wao wazee wa huku kijijini? Uliwahi kuona wapi? Mwanangu, ndo wanavyosemaga hivyo, alafu baadaye yanakuja kutokea matatizo. Unafikiri kwamba yeye mwenyewe alijua kwamba hayo matatizo yangeweza kumkuta? Eh? Ndiyo maana akawa anampeleka mama yake hapa, anamleta mama yake kule, bila mwenyewe kuweza kufikiria. Mwanangu, nyinyi watoto wa kike nyinyi, hata sio wa kuwapingia kitu, kwa sababu mnaweza kufanya kitu mpaka sisi wazazi wetu tukajiuliza, hivi kweli hawa wanajua iko kitu wanachokifanya? Kwa sababu sasa yule mzee anaenda kumsaidia na nini? Mama, hapo kweli utakuwa umenikosea. Hapo labda ufute hizo kauli zako, kwa sababu mimi kwanza yule mzee akinisogelea, jinsi tutakavyoruka kama cha kichari, hawezi kukaa karibu na mimi. Yaani ni bora tena nirudi huko mjini. Lakini pia hapa umesikia mama yao na kina Mia amehamia huko mjini. Nasikia eti Mia amefanikiwa huko mjini kapata mapesa na kaichukua familia yake yote kuipeleka mjini, na kule wamemwacha mtu wa kukaa tu. Oh, Mungu ni mwema kwake. Aurelia, jinsi watu walivyokuwa wanampiga vita hapa kijijini, na baadaye Mungu ameonekana kwake. Nimesikia, unaona wenzako sasa wanavyofanya mambo makubwa. Mtoto kaenda, hana hata muda mwingi. Wewe ulienda muda mrefu tu, lakini ukurudi na chochote, na gerezani wakakutupa. Marco, nilikuwa nazungumza na baba yako. Manake naona wewe kama huo mdomo wako hautaki kufunguka kumwambia baba yako ukweli. Nimeshakwambia sasa hivi baba yako anapata vipesa pesa. Na nilikuwa nahitaji wewe uweze kuzungumza na baba yako ukapate kufanya kazi huko. Utakuwa unamchunguza chunguza ni wapi anapopata pesa. Na kama anapata pesa za kutosha, basi aweze kunisaidia na mimi. Kwa sababu mimi niko hapa nasugua miguu hapa kibandani. Nauza vitu ambavyo haviuziki. Kwa nini? Wakati mume wangu anaingiza pesa.
Kwa hiyo mama, wewe unataka mimi nikafanye kazi na baba ili niwe spy majicho? Yaani niwe namwangalia baba vitu anavyovifanya nije nikuletee wewe habari? Yaani mamangu bwana wewe. Wewe na mzee hamuelewani kwa sababu ya wewe namna ambavyo ulivyokuwa unamzingua mzee. Sasa unataka kumweka mimi kama mtu kati, yani mtu wa kusoma ramani alafu nakuja kukuchezeshea hizo ramani. Bi mkubwa, ni bora mimi nakwambia kilimo ndo kitakachokutoa. Wewe umezoea kuniambia mimi kilimo ndo kitakachotoa. Na wewe ni hivyo hivyo.
Kwa hiyo Marco, unataka kunitukana hapa? Yaani baba yako akakae huko. Ukute hata wakati mwingine huko kijiweni anakokaa ananunulia watu chakula. Mimi pesa tu ya kuweza kupeleka hapo mahakamani ninavyojikamua. Najikamua mpaka nasikia damu inataka kudondoka. Alafu unakuja kuniambia kitu gani? Kwani alinioa kazi gani? Alinioa kama nini huku ndani? Ni kama sufuria. Ni kama alileta sufuria huku. Usije ukaniletea upumbavu. Alafu wewe, mimi nilikuwa nakupenda. Ni mtoto wangu pendwa, lakini hujui hata mama yako anakupenda.
Sasa kwani mama yangu akinunulia kunakuwa na shida gani?
Maanake mimi ninachokiona ni pesa yake. Na kusema kweli kuna mahali ambapo baba amepaotea sasa hivi. Si unamuona mwenyewe mpaka kitambi chenyewe kimekuwa staili fulani hivi ya mtu mwenye pesa. Akijakaa tena kwa kupinda kama mtu aliyevimbiwa. Kwa hiyo mama, kazi za baba mimi siwezani nazo. Kazi za kwenda kushona viraka, mara ashone viatu viraka, mara amie kwenye nguo viraka, kazi gani hizo?
Angalia ili jinga, pumbavu kabisa, takataka. Wewe kushona viraka kama unapata pesa una shida gani? Nenda kazi tafute, kama hutaki kuzitumia niletee mimi nitazitumia.
Ina maana huyu mwanamke atakuwa amekwenda wapi? Mbona ananizungusha akili yangu namna hii? Yaani nisiweze kufanya kitu chochote, nibaki na mwoza yeye? Maisha yangu yamesimama kwa sababu yake. Anataka kuharibu nyumba yangu ambayo nimeitengeneza miaka mingi sana. Nawezaje kumpata huyu mwanamke? Amekuja kama giza katika maisha yangu. Siwezi kabisa kuweza kumwachia akaenda hivyo. Ni lazima niweze kumtafuta. Nilifanya makosa sana kuweza kumwacha siku zile akaweza kuondoka. Labda ningeweza kumkamata kwa haraka.
Ndugu yangu, umesikia huko? Mamako sijui kapata kizunguzungu, kaanguka, kapelekwa hospitalini, amewekwa mapokezi, kapumzika, wamemruhusu ameenda nyumbani. Kwa hiyo ameenda nyumbani huko, dada ndo kamwacha niagizie mimi bodaboda nije huko. Nije niangalie mambo yanaendaje, manake wa kuamini amini wewe, bendera inapepea nusu mlingoti nyakati yoyote ile. Unaweza ukaunguza hata kibanda chenyewe.
Ona mdogo wangu, shughuli kama imeanza mapema. Mama anaumwa tena? Mbona alikuwa mzima wa afya kabisa, buheri. Mimi nimemwacha asubuhi ile. Na si waliondoka wote wakasema kwamba atakuja. Sasa kuumwa huko mpaka kuanguka vipi? Hajawahi kuwa na degedege, kifafa wala nini. Mama tumekuwa naye mzima kijijini siku zote. Mdogo wangu, mali hizi mali zinataka kututoa roho ndugu yangu. Usikute mama sasa ndo anataka kutolewa kafara. Na yeye kakaa tu anatabasamu.
Sijui mimi nimemsikiliza pale. Nikamwambia kwa hiyo mama anaweza kuongea, anaweza kutembea na kule inakuwaje? Akaniambia kwamba yupo vizuri. Sema tu ameambiwa apumzike vya kutosha. Inaonekana mama apumzikaji. Sasa apumzikaji mama anaendaga wapi? Sina kupo kule ndani wakati wote, na tukiingia ndani anaenda kulala naye. Au mama anakuwaga macho akiwa anafanya vitu gani? Au ndo anapelekwaga kulima jamani? Si tunaona pesa zinamiminika, kumbe kuna mmoja wetu analima usiku. Kwani unajisikiaje mwili wako?
Usinitishe ndugu yangu. Mimi mwili wangu nausikia kawaida. Unajua hata katika kutolewa kafara mimi ndugu yangu wataniacha kwa sababu wanajua bendera inapepea nusu mlingoti, akili sina kama unavyosema. Na ni bora kuendelea kujifanya uchizi. Maanake chizi hatolewi. Sasa nitatolewaje wakati uchizi ushanitawala? Ndugu yangu inabidi uangalie wewe. Kisomo maridadi maridawa. Sasa ngoja nikwambie kitu. Tutalala na Biblia kwenye mito nakwambia kuanzia sasa hivi. Na mama naye nitamwambia afanye hivyo hivyo. Wakija nakwambia watazikuta Biblia kwenye mto.
Sijapenda kabisa adabu ya yule mtoto niliyemkuta hapa. Hana adabu hata kidogo. Anawezaje kuuza duka mtu asiyekuwa na adabu namna ile? Yaani nimeingia dukani hanijui. Hata kunisalimia hawezi kunisalimia. Anaanza kuniongelesha vibaya. Nimekuja kukuulizia wewe, nikasema nimekuja kukufundisha somo la vipodozi. Hata basi aweze kuwa na maneno kidogo ambayo yana utu uzima ndani yake, lakini wapi? Yule mtoto amerusha maneno kana kwamba mimi namtaka bwana.
Pole sana Arthur. Yule mtoto ni mgeni. Pole sana kwa chochote kilichotokea katika duka langu. Nisamehe, nilikuwa sijawaambia mapema. Unajua wale watoto ni wadogo zangu kabisa, watoka nitoke. Lakini sasa akija mtu ukawa unamuuliza maswali ambayo yeye mwenyewe haelewi, ndo hapo mnaanza kugombana. Lakini nitawaambia huku mjini ni tofauti na alitojitokeza tena. Kwa wakati mwingine watakuheshimu pindi utakapofika hapa.
Ni bora ufanye hivyo bwana, kwa sababu hii hali mimi imenichukiza sana. Mtu unawezaje kumkosea adabu mtu mzima? Mimi ni mtu mzima, kwani unanikosea adabu? Nimefanya makosa gani? Kiukweli hiyo imeniumiza sana. Nimejitoa sana katika kukufundisha, tena kwa pesa kidogo tu. Hata sikuchaji kama anavyochaji watu wengine. Yaani nije nidharaulike leo hii? Mtu ananiambia kwamba eti mimi namtongoza. Nataka nikamnunulie chips na mayai. Mimi ni kwa kununua chips na mayai.
Nisamehe sana mwalimu, halitojitokeza tena. Lakini nitakuomba pia kwa wakati mwingine kabla hujaja hapa uweze kunipigia simu. Na sikujua kama hili limetokea, ningeongea naye mapema. Lakini kwa sasa wako hapa, wako katika duka langu jingine la nguo.
Kwa hiyo ni ngumu mimi kuweza kuongea naye sasa mpaka itakapofika jioni. Na kuahidi swala hilo halitojitokeza tena, na utakapofika hapa watakuheshimu.
Ni bora ukazungumza nao bwana, kwa sababu watakuja kukuharibia biashara. Hebu niambie kama alikuwa anakuja mteja hapa hata wa jumla jumla, alikuwa anahitaji vipodozi kadhaa, kwa zile kauli alizokuwa na stock wale mtuni angeweza kununua. Sina maana angeondoka na wangekuwa wamepoteza pesa. Watakuozeshea vipodozi hawa dukani.
Hivi huyu mwenyekiti anafikiri kwamba ameniokota mimi kwa kunifungia huku ndani kwake kila wakati na kwa kunipa chakula kama mfugo? Hapana, siwezi kukubali. Ni lazima niende nikamtafute Mia rafiki yangu, ataweza kunisaidia na mimi niweze kwenda mjini kwenda kupambana kama yeye. Kama Mia amefanikiwa na mimi naweza kufanikiwa. Nakaa na huyu mzee nafanya nini? Ina maana mimi ndo nije nikae ulezi wa wazee? Hapana, siwezi kukubali hili. Ni lazima nijifungue. Kama atataka mtoto wake nitamwachia na mimi nitaenda mjini.